Mfuko wa Green Climate Fund GCF. Kushughulikia changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi ni jambo linalotakiwa kufanyika kwa haraka na lenye gharama, hasa katika nchi ambazo zinaendelea ambapo madhara yake yanaendelea kuwa makubwa zaidi. Kwa upande mwingine, mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi na kuongezeka kwa kiasi cha maji ya bahari vinapelekea kuwalazimu watu na jamii zao kubadili jinsi ya kuishi, kulima na kufanya kazi. Pia kwa upande mwingine, uzalishaji wa nishati mpya na ya zamani ni lazima uhame kutoka kwa matumizi ya mafuta ya mabaki kwenda katika nishati mbadala na endelevu. Chini ya mfumo wa Umoja wa Mataifa UN, mkataba wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, jamii ya kimataifa imekubaliana kwamba mataifa ya viwanda ambayo ndiyo wanufaika wakubwa wa gesi joto, greenhouse gases, ambayo ndiyo inasababisha mabadiliko ya tabia ya nchi, wanatakiwa kusaidia miradi ya mazingira katika nchi zinazoendelea. Ukusanyaji huu wa pesa unafanyika kupitia mifuko ya pamoja ya mazingira. Mfuko mkubwa katika yote ni mfuko wa mazingira ya kijani, Green Climate Finance, yani GCF. Mfuko huu wa GCF ulianza kufanya kazi mnamo mwaka 2015 na unaendelea kuwezesha zaidi ya miradi 100 ya mazingira. Miradi hiyo inasaidia jamii kubadilika kulingana na madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi na kuhamia kwenye uzalishaji wa nishati mbadala. Ukiwa ni mfuko mpya na wenye matarajio makubwa, GCF umekuwa ukijifunza kutoka katika makosa ya mifuko iliyotangulia, ambapo taasisi zilizosimamia miradi ya mazingira ilileta matokeo mabaya kama vile uharibifu wa ardhi na uvunjifu wa haki za binadamu. Muda wote huwa kuna nafasi ya kuweza kufanya maboresho. Mfuko wa GCF una matarajio ya kuwa mfano wa utekelezaji mzuri, best practice, kwa miradi endelevu ya mazingira. Nini ambacho kinafanya GCF kuwa na mbinu mpya na zenye ubunifu? Moja, mfuko umelenga kufanya utekelezaji wa ujumla na sio tu kusaidia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, bali ni pamoja na kusaidia jamii na maendeleo ya kiuchumi. Mfuko huu umeahidi kuelekeza kiasi cha pesa katika malengo yake makuu mawili. Lengo la kwanza, kupunguza uzalishaji na matumizi ya nishati zinazozalisha gesi joto. Lengo la pili, kushughulikia madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Robo ya misaada yote inayotolewa na GCF imekuwa ikipokelewa na mataifa yenye umaskini mkubwa. 2. Tofauti na utaratibu wa benki za kimaendeleo, bodi ya utawala ya GCF imeundwa kwa kuzingatia usawa wa idadi kutoka nchi zilizoendelea na nchi zinazoendelea ili kuwepo na usawa wa maamuzi. Nchi nufaika zinaweza kupendekeza mradi au kukataa wazo la mradi, kupanga vipaumbele vya uwekezaji na kupata misaada ya kujengewa uwezo katika masuala ya jamii na elimu ya mabadiliko ya tabia nchi. Wazo la mradi linaweza kutoka katika makundi ya mazingira, wakala wa serikali au wafanyabiashara, badala ya kupitia kwa mawakala wa Umoja wa Mataifa au benki za kimaendeleo kama ilivyo kwa mifuko mingine mingi ya mabadiliko ya tabia nchi. Muombaji anapewa nafasi ya moja kwa moja kwenye kupata pesa za mradi. 3. GCF imeahidi kulinda na kutangaza kuhusu haki za binadamu na miongozo imara inayoelekeza juu ya kutovunja haki za binadamu. Miradi iliyoathiriwa inatakiwa kuzingatia swala la jinsia na kuheshimu haki za wanawake na haki za watu wa jamii ya asili kwa kufanya majadiliano nao na kuafikiana kuhusu mradi husika. 4. Mfuko wa GCF umejifunga katika misingi ya uwajibikaji. Ndani ya mfuko huu kuna vitengo maalum vinavyoshughulikia kulinda ufanisi na usimamizi pamoja na kupima utekelezaji wa miradi. Unatoa nafasi kwa watu kutoa malalamiko na kudai fidia endapo mradi utakwenda kinyume na kusababisha madhara. Mfuko huu pia upo wazi kwa ushirikishwaji wa mashirika ya kijamii. Shirika la Heinrich Böll Stiftung pamoja na wengine wameweza kufanya marejeo kwa kupitia maombi ya miradi na kutoa mapendekezo ya kitaalamu. Hili linafanyika chini ya Umoja wa Asasi za Kiraia unaosimamia miradi inayotekelezwa chini ya GCF na kusambaza taarifa za awali kuhusu mfuko wa GCF katika tovuti yao iitwayo GCF Watch. Matarajio ya GCF ni yapi? Kwa jinsi mfuko huu ulivyoweza kukua na kukomaa, changamoto kubwa ambayo mfuko huu unakabiliana nayo ni upatikanaji wa pesa.
ukilinganisha na uhitaji wake kwa miradi na kiasi cha pesa kilichopo. Usalama wa kutoa misaada mipya imekuwa na mlolongo mrefu, mgumu na wenye siasa nyingi. Kuna ushindani mkubwa kwa pesa za misaada ya miradi ya umma, public fund, na mataifa yaliyoendelea hayajawa katika kutekeleza wajibu wake kimataifa kwa kuchangia mfuko. Pesa nyingi zaidi inahitajika ili kusaidia jamii kutatua changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Mwendelezo wa mafanikio ya mfuko wa GCF ni pamoja na kutekeleza makubaliano na kufikia malengo ya Paris Agreement. Taarifa hii imeandaliwa na shirika la Heinrich Böll Stiftung la Washington DC na kutafsiriwa na shirika la Women Action Towards Economic Development Tanzania.